Hatuhitaji tena chama kilipofikia kihitaji tena busara. Yaani hatuhitaji tena busara za Mbowe. Chama kipofika akihitaji tena busara ya Mbowe. Na taifa hili lilipofikia alihitaji tena busara za Mbowe. Tunahitaji mtu mwenye maamuzi magumu. Mimi wananipigia simu. Sawa? Kwanza wanataka wajue msimamo wangu, lakini wamenipa misimamo yao. Lakini na wajumbe sehemu mbalimbali kutoka kwenye kanda zingine wamenipigia simu. Sio mtu mmoja, wenye viti wenzangu wa mikoa, wenye viti wa majimbo, wenye viti wa wilaya. Sawa? Wamenipigia simu. Kwa naamini kusema kwenye mizani kiangalia na wananchi na wanachama kwa ujumla. Kwa sababu wewe kuchagua kiongozi lazima usijiangalie wewe kwa sababu una nafasi. Lazima uangalie na wajumbe waliokuchagua na wanachama wa maeneo wanahitaji nini. Si ndivyo? Kwa sababu kile cheo umekuwa nacho kwa sababu ya wanachama. Wanachama ndio wamekuchagua na wawakilisha watu. Baada ya watu kwenda kupiga kura wamekupa wewe nafasi hiyo. Kwa ni zaidi usikie maoni ya wanachama. Wanaona wanachama kwa sasa wanamhitaji Tundu Lissu. Kati ya wajumbe zaidi ya ambao tunatoka kwenye mkoa huu 27, sawa? Naweza nikasema wajumbe 19 wamefika kwenye kikao hiki. Sawa? Waliopata dharura wapo ambao ni wazi kabisa. Wamepata dharura wapo hapa, wengine wana wagonjwa, lakini 19 wako hapa ambao nafikiri waandishi wa habari mtaongea nao hapa. Kama mtawahoji, wengine mmesha wapo, wengine wamepata dharura kidogo wametoka, lakini wapo kwa mtawahoji. Kwa ndio maana na uhakika kusema Songwe 95%, sawa, inamhitaji nani? Tundu Lissu. Kwa nini wanamhitaji Tundu Lissu? Sababu ya kumhitaji Tundu Lissu kwa siasa zilizofanyika hapa katikati, sawa, mpaka serikali za mitaa, sawa, ni zaidi kusema watu baada ya kupita serikali za mitaa uchaguzi huu watu wameongezeka zaidi kumhitaji Tundu Lissu kwa sababu aina ya uchaguzi uliofanyika, matamshi ya chama taifa, mipango ya chama kwenda kwenye uchaguzi, sawa, sisi ngazi ya majimbo na mikoa hakuna kitu ambacho tunapewa ambacho kinaweza kuashiria kusema baada ya hapo kutakuwa na mabadiliko yote yakipita tena Mbowe. Hakuna mabadiliko ambayo yanaweza kujitokeza kwa sababu miaka 20 sasa, sawa, tumeshindwa kuchukua nchi, sawa, kama chama. Sasa tukisema hivi lifti jipi ambalo saizi anaweza kulifanya Mbowe ambayo tunaweza kusema anaweza akahutubia taifa lipi ambalo watu wanaweza kukubali sasa kusema twende tukaichagua Chadema. Kwa ni vizuri mtu mwingine akibadilika akaja mtu mwingine, watu watakuwa na vibe lingine. Kwa ni vizuri tu kusema yeye apumzike, akae pembeni, atumbezi kwa juhudi alizofanya. Lakini tunasema kwa sasa apumzike. Mimi Lissu namfahamu. Nje ya vile alivyosema, hata singesema. Sawa? Hata singesema. Lissu ni mtu mwenye misimamo mikali. Sawa? Lissu ni mtu ambaye amepigania kichama. Unajua mtu anatembea na risasi sio mchezo. Unasikia? Anatembea na risasi mgongoni, lakini mfumo wa chama pale makao makuu pale aingie Lissu ili hata mfumo wa chama makao makuu ubadilike kabisa. Sasa chama kile ambacho tulikuwa tunahubiri kinaanza kubadilika kwa sababu kuna watu pale makao makuu wamejimilikisha chama. Kwa mimi niseme tu hata nje ya misimamo ya Lissu ile iliyosema, zile sera zilizosema, lakini uwepo tu wa Lissu na misimamo yake hata asingesema, watu wanajua kwenye taifa hili. Watu wanajua kusema ni mfia chama, amekifia chama. Pamoja na kusema naye huyu ni mfia chama, lakini tunaangalia mtu ambaye anaweza akatoka hadharani mara kwa mara kusema Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa wakati huu chama kinamhitaji Tundu Lissu, taifa linamhitaji Tundu Lissu, nchi hii inamhitaji Tundu Lissu, wananchi na wanachama wa Chadema wanamhitaji Tundu Lissu. Kwa sababu Chadema ni tumaini ya watu, Chadema ni imani, ni katika hali ya kusaka kula. Ukweli anayembeza Lissu, yote hizo mimi napita kwenye mitandao naiona. Anayembeza Lissu leo, kuna wengi wamemkejeli sana. Sawa? Wamemkejeli ukilema wake aliyopata. Ameupata akiwa wapi? Unajua kuna watu wanatafuta laana za bure. Sawa? Lissu amepata ukilema akiwa ndani ya chama. Sawa? Akiwa anapigana hiki chama. Sawa? Sasa leo kama ukianza kumkejeli kusema Lissu hawezi kutosha, yaani ulimpa mtu kugombea urais alafu mtu ambaye atosha. Lissu ni mtu sahihi. Najua ni propaganda tu, watu wameingiza propaganda ili labda waone ziongezeke kura kwa Mheshimiwa Mbowe, lakini ukweli mtu sahihi ni Lissu kwa sasa. Mbowe alikuwa ni mtu sahihi wakati uliopita, kwa sasa ndiye akabidhi kijiti. Na sio akakabidhi tu mradi kusema eti akashindwa kwenye kura. Mimi nifikiri ingekuwa busara zaidi yeye aone maoni, afanye research yeye mwenyewe, sio kwa watu wanaomdanganya. Atasema Ataona yeye mwenyewe kusema kumbe hiki ninachosema mimi nakubaliana nacho. Atakubaliana nacho. Kusema hawezi hata siku moja Mbowe inatosha. Alipotufikisha panatosha. Hakuna kitu kibaya kama Mbowe. Naweza nikasema viongozi wa CCM na makada wa CCM wanaanza kumhitaji Mbowe wakati wao walikuwa wanahubiri siku zote kusema Mbowe amekaa sana madarakani, demokrasia haipo. Leo anajitokeza mtu mwingine tena anarudi kwa yule mtu. Yaani wanaanza kuwapa mashaka wana Chadema sasa. Si ndio hivyo? Yaani CCM na serikali wanaanza kuwapa mashaka nani? Chadema, kusema kwa nini leo hii wanaonekana wao wanampenda Mbowe. Hilo ni jambo haliwezekani kabisa. Yaani hakuna kitu kama hicho kusema eti wanaweza kufikiria CCM wa serikali kumpenda Mbowe. Yaani wametia mashaka makubwa kwa wananchi. Nalo hilo limeongeza hasira sana kwa wapiga kura na wananchi kwa ujumla. Kusema kama hawa walikuwa wanamtukana huyo mtu, leo hii wanasema huyu ndo anayefaa. Kuna watu mbalimbali wanazunguka wana CCM kusema eti mchagueni Mbowe. Lini na lini CCM sisi tukawa tumekuwa urafiki nao? Lini na lini? Kumshauri mtu inategemeana. Unaweza kumshauri mtu akakataa. Sawa? Kwa hiyo Tundu Lissu yuko sahihi kwa makamu mwenyekiti haimaanishi kusema mwenyekiti kile unachomshauri chote anaweza kukubali. Anaweza kukataa, na akiwa na targeti zake kwa nafasi zingine anaweza kukatalia kile unachomshauri, anaweza kukataa. Kwa mimi naweza kusema tu hivyo, kusema kuwa makamu mwenyekiti na kuwa mwenyekiti, kuwa makamu mwenyekiti sio kigezo cha kusema eti uweze kugombea nafasi ya mwenyekiti kwa sababu wewe ulikuwa makamu mwenyekiti. Hapana. Kwa makamu mwenyekiti unaweza kuwa ni mshauri sawa, ukashauri lakini likakataliwa, ndio unaloshauri. Vinahitaji mtu akiongoza chama kwenda kwenye mapambano ya kuhakikisha tunashinda zaidi ya wakoloni hao weusi, sawa, lakini kinahitaji mtu akisemea, akiongoza chama, sawa. Huyu mtu anatosha kwa sababu amekuwa rais wa nani, wa wanasheria, sawa, alikuwa mlazimu mkuu wa kambi la wapinzani, alikuwa mwanasheria mkuu wa nani wa chama. Sasa huyu anatosha kabisa kwa vipimo vyake. Tundu Lissu anafaa kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Kupuuza maoni ya wananchi madhara yake na maana, kwa sababu wananchi ukiwapuuza, ina maana wao wananchi unaenda kwenda kuomba kura unaenda kuomba kura tena kwa wananchi ili ukachaguliwe kuiongoza serikali. Sasa utawapuuzaje wananchi wakati hao unafanya kazi kama kiongozi kwa niaba ya wananchi, kwa niaba ya wanachama? Kwa kuwapuuza wananchi ni kujipuuza wewe, ni kupuuza juhudi zako ulizozifanya kwa muda mrefu kwa kuwahubiri kusema tunahitaji mabadiliko. Sawa. Kwa mimi niseme tu ndugu waandishi wa habari, ni bora maoni ya wananchi yakazingatiwa. Maoni ya wananchi yakazingatiwa. Kutoa mwelekeo mpya sio jambo baya, lakini kutoa fomu ya kusema sasa ili chama changu kibaki vizuri, lakini pia kupuuza maoni ya wananchi kuna madhara makubwa sana ambayo yanaweza kutokea, kwa sababu kwa sasa watu wameingia kwenye uchaguzi, sawa. CCM wamepora uchaguzi, sawa, wamepora uchaguzi, wametumia vyombo vya dola. Wananchi wanayaona haya, wameona vibe limeshuka, na ndio maana tumemwambia kusema, mimi nasema tu Mheshimiwa Mbowe ajitathmini, aone namna gani inafaa, asiamini katika yeye, aamini kusema hiki chama kinaongozwa kwa katiba, lakini mtu mwingine anaweza kiongoza pia. Akiamini katika yeye kusema bila yeye chama kinaweza kikayumba, sio kweli. Sasa asipokuwepo Mbowe, Mbowe ni binadamu, kesho ataondoka. Sawa, kesho Mungu anaweza kumchukua, kesho Mungu anaweza kazeka nguvu za kufanya tena kazi inakuwa imeisha. Kwa chama kitakuwa kimekufa? Hapana. Amini katika nguvu, katika uongozi wa watu wengine, kusema watu wengine wanaweza kuongoza sawa sawa na anavyoongoza yeye.
Je, ni upi wito wako sasa kwa wapiga kura ambao watashiriki zoezi la uchaguzi wa nafasi ya mwenyekiti?
Mimi nawasihi tu wa Tanzania, wana Songwe, wana Nyasa wote kusema tukashiriki uchaguzi huu, uchaguzi huu utatoa mwelekeo mpya wa chama hiki. Lakini tukipuuza uchaguzi tutadidimiza hiki chama, yani ndio tutapoteana kabisa. Kwa sababu kama tulipoteana kwenye uchaguzi huu tutapoteana zaidi. Na sidhani kama kuna watu tena kuchukua fomu, kwa sababu kuna watu, baadhi ya watu wanasema Mbowe akishinda hata ugombea ubunge, hata gombea wala udiwani hata gombea kabisa.
Wanaongea watu na watu, kuna watu, baadhi ya watu wanasema tu hata chama wataamua kujishughulisha shughuli zingine, na hakuna mtu atakayegusa pesa zake kwenda kwenye uchaguzi kuchangia kwenye chama hiki, kwa sababu utaamini hiki chama kinaendeshwa kwa nguvu ya umma. Hakuna hela zinazotoka makao makuu kuja kushiriki kwenye chama kwenye ngazi ya mikoa, majimbo na wilaya. Tunajichangisha sisi huku kuendesha hiki chama. Kwa hiyo chama hiki ni cha wanachama ambao wako maeneo husika, ndio wanaochangia chama kuhakikisha chama kinaenda. Tunakuwa na ofisi, wanajenga ofisi, wanalipa kodi, wanafanya nini, wanaendesha kampeni kwa sababu ya nguvu zao. Hakuna pesa ambazo zinatoka. Hata hii kauli ya kusema eti kuna tajiri na nini, mimi sio kwenye chama kinaona tuko sawa tu. Kwa sababu kama ni utajiri, utajiri wa mtu aje kutusaidia kwenye chama hiki. Hiki chama tunategemea nguvu ya umma, tunategemea nguvu ya watu na wadau mbalimbali ambao tunakuwa nao kwenye mikoa na kwenye majimbo, ndio wanaochangia kuhakikisha tunaendesha chama. Kwa hiyo hii kauli ya kusema eti kuna tajiri na nani, hiyo utajiri wa mtu hautusaidia kabisa kwenye chama hiki. Haujai kutusaidia hata siku moja. Mimi kama mwenyekiti wa mkoa, huyu ni awamu yangu ya pili kuongoza mkoa huu, sijai kuziona kuna pesa zinatoka kwa tajiri mmoja kwenye chama hiki anazileta huku ili angalau tufanye nini? Tushiriki shughuli za chama. Sisi tunajitegemea kama chama ngazi husika, tunajichangisha, tunajipambania, tukiwa na makesi mengi sana kwenye mkoa huu, watu wanakamatwa kupewa kesi za mauaji na nini. Hatujawahi kuona hata mwanasheria mmoja anayetoka makao makuu kuja kutusaidia huku, zaidi ya kupambana sisi wenyewe, hata simu zao tuye kuziona wanapiga. Kwa hiyo mimi niseme tu, mabadiliko yanahitajika kwenye chama. Mheshimiwa Tundu Lissu, watu wote mkampe kula, na ni watoe wasiwasi tu kusema hiyo, watu wasio na wasiwasi kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu anaenda kushinda uchaguzi tena kwa kishindo kikubwa. Mimi nasema leo na kesho mtanioje waandishi wa habari baada ya uchaguzi. Anaenda kushinda kwa kishindo kikubwa, si kwa maana kumkebei Mbowe. Watu wamechoka, HATUHITAJI tena chama kilipofikia kihitaji tena busara. Yaani HATUHITAJI tena busara za Mbowe. Chama kilipofika akihitaji tena busara ya Mbowe. Na taifa hili lilipofikia alihitaji tena busara za Mbowe. Tunahitaji mtu mwenye maamuzi magumu kwenda kulikomboa taifa kwa wakoloni weusi.